Ile breakthrough alikuwa nayo, aliingiwa na uchungu. Mchana wa leo uchungu inaondoka na unapokea neema ya kuweza kurudisha milango ilikuwa nayo na ikapotea kwa maisha yako.
Isaya 58:12. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Rudia tena.
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa.
Anasema utaweza kujenga misingi ya mahali palipokuwa ukiwa na kuinua misingi ya vizazi vingi. Kwa hivyo kama utakuwa na uwezo wa kujenga misingi, yaani ukiwa ni mahali labda kaa ni mahame, kulikuwa kumejengwa hiyo nyumba wenyewe wakama, hiyo sehemu inaitwa mahame. Mahame. Kuna mahali watu walikuwa wamejenga na wamehama, hivyo inaitwa mahame kwa sababu hakuna watu, hakuna mtu anaishi pale. Hivyo Nabii Isaia anasema you will be called the repairer of the broken walls. Kwa lugha rahisi anasema nini? Kuna ukuta zilikuwa zimejengwa pale na katika siku moja hizo ukuta zikabomoka. Kuna milango ulikuwa nayo kwa maisha yako na hiyo milango siku moja ikapotea. Kuna breakthrough ulikuwa nayo kwa maisha yako na hiyo breakthrough ikapotea. Ayubu anasema wengi ufa kwa uchungu wa moyo wasionje mema kamwe. Kwa sababu gani huyu mtu ameingiwa na uchungu? Kuna kitu alikuwa nacho, alikuwa ameishika kwa mikono, alikuwa na hiyo uwezo ndani ya roho yake, na hivyo hiyo uwezo imepotea.
Ayubu 21:25. Mwingine ufa katika uchungu wa roho asionje mema kamwe.
Mwingine ufa kwa uchungu wa roho asionje mema kamwe. Mimi sitaki kujua kama uko na uchungu kwa roho, hapana. Nimekuja ili kile ambacho tulikuwa nacho na tukapoteza, tumepewa uwezo sasa wa kuweza kukirudisha.
Amen.
Usiingiwe na depression, kwa sababu mimi nasemanga depression ni kujitakia. According to me, depression ni kujitakia. Unajitakia kuingia hapo. Kwa sababu what is depression? Depression is the repeated reminding of things. Yaani mawazo yako siku zote yanashinda pale. Ndio nilikuwa nayo ikapotea, so ulikuwa nayo ikapotea, kwa hivyo ujikatekate. Sasa nimekuja ili kile ulikuwa nacho na ukimepotea, Mungu akupatie hiyo uwezo, akupatie hiyo neema ya kuenda kukirudisha katika maisha yako.
Amen.
Tutoke kwa uchungu wa moyo, tutoke kwa uchungu wa nafsi, tuingie katika utendakazi, so that you will be called the repairer of the broken walls.
Amen.
Ikiwa nyumba ya kwenu walikuwa na milango mikubwa na sasa hiyo milango haiko, wewe ndio ninaongea na wewe. Ndio Isaia amesema you will build foundations for many generations.
Amen.
Utajenga misingi kwa sababu ya vizazi vingi.
Utainua misingi ya vizazi vingi.
Utainua misingi ya vizazi vingi. Wale ambao walikutangulia, kuna milango walipata, kuna breakthrough walipata, kuna kiwango hapo waliinua katika society. Wengine wakaja baada ya hiyo hawakuweza kutunza kile ambacho walipata, hivyo ikapotea. Hivyo leo wewe umekuja unaambiangwa babu yako alikuwa tajiri, babu yako alikuwa hivi, na ukitazama ile hali uko nayo saa hii, it does not match the level of the breakthrough that has once been in that family. Nimekuja niongee na mtu ambaye ako katika hali kama hiyo. Nyumbani kwao kulikuwa na milango mikubwa, lakini leo hiyo milango hakuna. Nyumbani kwao kulikuwa na watu wakubwa, lakini leo ni watu wa kuhangaika, lakini leo ni watu wa kuombaomba. Leo ukitoka hapa, hiyo uwezo iko ndani yako ya kuenda kurejesha ile milango ilikuwa katika boma yenu na ikapotea.
Amen.
Nataka tutembee na wewe katika spirit, kwamba nataka uangalie ni nini ilikuwa kwa boma yenu, ama kama si hivyo ni nini ulikuwa nayo wewe mwenyewe na ikapotea ama ikadidimia ikaenda chini. We recover what has been lost today in the name of Jesus.
Amen.
Tusome katika kitabu kile cha Luka 15 mstari wa 8 na wa 9. Nataka usikae tu, ndio nimekusomea Job 21:15. Mwingine hufa kwa uchungu wa moyo, asionje mema kabisa. A bitter spirit can never recover anything. A bitter soul can never recover that was once there and it was lost. Mtu wa uchungu hawezi akafanya vita ya kurejesha kitu ambacho kilikuwa katika maisha yake, katika ukoo wao, akairudisha tena.
Luka Mtakatifu 15:8 na 9. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata haione? Na kisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea.
Amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi. Kwa sababu gani? Amekuuliza ni mtu mgani akiwa na shilingi 10 ikipotea shilingi moja, asipowasha taa kwa hiyo nyumba na kutafuta ile shilingi moja ambayo ilikuwa imepotea. Wale mnaandika tunasema a person who does not fight to bring back what was lost can never see that breakthrough again. A person who does not fight to bring back what was lost can never see that breakthrough again. Haiwezi kajirudisha. You have to fight. You have to fight. Ndio wamekuuliza ni nani? Ni mwanamke mgani akiwa na shilingi 10 ikipotea moja asiyowasha taa katika hiyo nyumba na kutafuta ile shilingi aweze kuipata? Ni nani ambaye alikuwa na milango na hiyo milango ikapotea na afanyi juhudi ya kuweza kurudisha hiyo milango? Kwa hivyo kama kuna kitu ulikuwa nacho katika maisha yako, kuna kitu Mungu alikuwa amekuaminia katika mikono yako na kwa bahati mbaya ikapotea, kama haufanyi vita ya kuweza kuirudisha, basi haiwezi kujirudisha. Hiyo shilingi ikipotea, kama hautawasha taa uitafute, hiyo shilingi haiwezi ikajirudisha. Mnanielewa? Ukiwa na shilingi 100 kwa nyumba ama kwa kiposhi chako, uko na fedha, na ukuje uangalie upate ile fedha haiko, na ukose kujisumbua utafute mahali ile fedha imeenda, hapo kutakuwa kumeingia pengo, na basi hiyo pengo haiwezi ikajifunga mpaka ufanye juhudi ya kuirudisha. Tunaendelea na kusema recovering lost doors is bringing back things that were initially existing before you existed. Bringing back things that were initially existing before you existed. Yaani ni kurejesha, ni uwezo wa kurejesha vitu ama milango ambayo ilikuwako kabla ya wewe kuweko. Mmenielewa? Ni kurejesha vitu ambazo zilikuwa kabla ya wewe ukue. Kuna boma unaendanga unapata magari imewekelewa kwa mawe, na kwa hiyo boma hakuna mtu mwingine hako na gari. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kwa hiyo boma hakuna mtu mwingine aliwahi kuinuka apambane, afanye vita, arudishe mlango ya gari katika hiyo boma.
Wakamba wanasemanga mundu wa ikithi nuboya mutu. Mtu aliwahi kuwa na kisiagi anaenda kuomba unga. Kwa nini aende kuomba unga? Kwa sababu wakati ile iliharibika hakujua ni jinsi gani ya kuweza kupambana hairudishe tena. Hapa ninaongea na watu ambao walikuwa na vitu zikapotea. Walikuwa na milango, hiyo milango ikapotea. Na wakati ilipotea aliingia kwa depression. Wakati ilipotea alizubaa. Badala ya kuamka ufanye vita ya kurudisha ile mlango, badala ya kuamka ufanye juu chini, ile ambayo ilikuwa kwa hiyo boma na imepotea iweze kurudi. Ndio amesema you will build foundations for many generations. Wakati ambapo unaamka upigane ama upambane urudishe milango ambayo ilikuwa na ikapotea, unatengenezea vizazi na vizazi vijazo breakthrough. Kama hiyo ninaongea iliwahi kutendekea kwa maisha yako, una connect. Lakini kama haujapoteza, haujui kile ninaongea. Lakini kama uliwahi kuwa nayo ikapotea, unajua kile ninaongea ni nini. Kupoteza ni uchungu. Kupoteza inalete uchungu ndani ya moyo. Lakini mimi nimekuja niongee hapo kuna uchungu, we replace it with the power of God to bring it back. Genesis 26:18 to 22. Nimesema nini wakati nimesema ni kurudisha kile ambacho kilikuwa mbele yako kabla ya wewe kuwa? Kuna watu ambao wamezaliwa kwa familia ambazo zilikuwa na milango. Kuna watu wametokea kwa jamii ambazo zilikuwa na upenyo, lakini hiyo upenyo iliondoka, hiyo upenyo ilipotea, na hawajui ni nini watafanya waweze kurejesha hiyo upenyo.
Mwanzo 26:18-22. Isaka akarudi akavichumbua visima vile vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akaita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akaita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Isaac was not there when Abraham was digging the wells. Isaka hakuwa wakati Ibrahimu alikuwa anachimba visima, lakini baada ya Isaka kuwa akatambua ya kwamba baba yangu aliwahi kuwa na visima. Kisima, mtu akiwa na kisima, huyo ni tajiri bwana. Kisima sahi ni ball. Ukienda boma iko na ball, hao ni matajiri. Kwa sababu number 1, watalima kupitia hiyo maji. Number 2, atauza ile maji. Kwa hivyo wakati wa Isaka, Isaka amepata visima vilichimbuliwa na vimefukiwa. Kwa hivyo hiyo ni mlango ya visima ilikuwa imefunguka kwa nyumba ya Ibrahimu, na hiyo mlango ikajifunga. Kwa hivyo inakuja siku za Isaka, wakati anapata zile visima zilijifunga, anakuja kuzichimbua, kufungua ama kurejesha ile uwezo wa kukaa na mabawa ya maji. Kama Isaka hangeamka avichimbue visima, zile visima zingebaki vile vile, zingebaki zimefukiwa. Mimi nikiongea kuhusu Biblia, nataka wewe uconnect. Nataka wewe uende kwa maisha yako, uchunguze ni nini hii, ni nini nilikuwa nayo na nimepoteza. Which breakthrough? Tulisema it is the ability to bring back Lost breakthrough, blessings and doors that were there in your life. Kwa hivyo Isaka amechimbua visima, hakulala. Wakati alichimbua cha kwanza kikapiganiwa, akahama, akaenda akachimbua cha pili. Cha pili nacho wakapigania, akahama, akawaachia, akaenda kuchimbua cha tatu, akakiita jina lake Rehobothi. So I want you to understand this. Bringing back ama recovering lost doors is not an easy task. Si jambo rahisi. Kwa sababu kama ingekuwa ni rahisi, wakati alichimbua cha kwanza, basi hawangempiga, wangewachana na yeye. Amechimbua cha kwanza, wamemfukuza. Amechimbua cha pili, wamemfukuza. Amekuja kuchimbua cha tatu, ndio wakatulia. Kwa hivyo kama kuna milango ilikuwa kwa jamii yenu kabla ukue, kabla wewe uzaliwe, na imeingia kwa knowledge yako kwamba mlango fulani ilikuwa, nataka my brother and my sister ujiandikie mwaka hii 2026, I'm going to fight and bring it back in my present time.
Amen.
Ndiyo Isaiah 58:12 itimie kwamba utajenga misingi ya vizazi vingi. Nehemiah chapter 1 verse 3. Ndiyo hiyo scripture ninakupatia, nataka uone ni kitu gani kilikuwa kabla wewe ukue na kikapotea, ndiyo tukirudishe leo. Tukikuja kukunywa meza ya Bwana, Nehemiah 1:3. Tukikuja kukunywa meza ya Bwana, because in the blood and body of Christ there is power of restoration. Walipokula mikate wale mitume, macho yao ikafunguliwa. Kwa hivyo uwezo wa kuona kwao ukarejeshwa. Nehemiah 1:3.
Kitabu cha Nehemia 1:3. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto.
Ukuta za Yerusalemu zilibomolewa na milango yake ikateketezwa. Wale maadui ambao walifanya hivyo walitaka Israel ama Jerusalem akuwe exposed to the enemy, because walls represent protection. Wakati uko na milango fulani kwa maisha yako, I'm telling you my friend, kuna mtu hawezi akakugusa. Kuna milango ukiwa nayo hivi, hata nani hawezi akakunyoshea kidole, lakini wacha hiyo milango iondoke. Wacha iondoke tu kwa maisha yako. Watu watakudhihaki. Watu watakufanyia fedhaa, watakufanyia mzaa. Kwa hivyo Nehemia aliposikia ya kwamba milango na kuta za Yerusalemu zimebomolewa, akafanya nini?
Mstari wa 4. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake.
Kwa hivyo Nehemia alipopata habari za kuta za Yerusalemu kwamba zimebomolewa, anasema aliketi, akalia, akaomboleza siku kadhaa. Kwa sababu gani? The walls ama the doors of Jerusalem have been ruined. Na wewe wakati ile mlango ilipotea, what did you do? Ulifanya nini? Then we go to Nehemiah chapter 4 verse 6. Wakati ulipata ilikuwa hivyo na sasa si hivyo, ulifanya nini?
Nehemia 4:6. Basi tukaujenga ukuta.
Tukaujenga ukuta.
Na ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu cha kimo yake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Amen.
Amen.
Basi tukaujenga ukuta. That Means they recovered back the broken walls.
Amen.
They brought back the protection that was there before and it was not there again.
Amen.
Nehemiah amefanya vita kuweka ule ukuta. Anafanya vita aje? Tobias na Sanballat akakusanya kikundi cha watu kikuje kupiga Nehemiah wakati walikuwa wanajenga ukuta. Ukisoma hapo chini unaona wakijenga hiyo ukuta kila mtu alikuwa, mstari wa 7 alikuwa na
17.
17, alikuwa na upanga katika mkono wake.
Watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitokea mwenyewe, kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na mkono wa pili alishika silaha yake,
Mkono mmoja, na mkono wa pili alishika silaha.
Na wajenzi kila mtu alikuwa na upanga wake.
Kila mtu alikuwa na upanga. Kwa sababu gani kila mtu ameshika upanga? Ili turudishe zile ukuta zilikuwa na zikabomolewa. Ili turudishe ile milango tulikuwa nayo na hiyo milango ikapotea.
Amen.
Ili turudishe ile breakthrough tulikuwa nayo na hiyo breakthrough imepotea, haiko tena. You have to make a fight. Utafanya vita kurudisha hiyo milango.
Amen.
Kile kiko na wanadamu wengi, akipoteza yeye ana relax, anatulia, anakaa. Imepotea na hautaki kujua ni jinsi gani nitafanya ili nirudishe. Hautaki kujua nilikuwa na ndoa, ndoa imepotea. Hautaki kujua nilikuwa na gari, gari imepotea. Hautaki kujua nilikuwa na shamba, shamba imepotea. Hautaki kujua ni nini utafanya ili urudishe. Kwa hivyo kama utakaa tu starehe, Waswahili wanasema kukaa kitako na keti tu kitako tu, haiwezi kujirudisha. That is what I want you to understand. Kwa hivyo ni jinsi gani tutaweza kurudisha milango ambayo tulikuwa nayo na ikapotea? Njia ya kwanza, by the God's restoration grace, ama by the grace of God of restoration. Number one, ni Mungu. Ni Mungu anaweza akakurejeshea. Psalms 71:20. Twende haraka. Psalms 71 verse 20.
Zaburi 71:20. Wewe uliyetuonyesha mateso mengi mabaya, utatuisha tena, utatupandisha juu tena.
Nisomee ya Kizungu please. Hiyo Psalms 71 verse 20. Ya kwamba ni Mungu. It is God who can restore you back. It is God who can give you that was lost back to you. Psalms 71 verse 20.
You who have shown me great and severe troubles shall revive me again and bring me up again from the depths of the earth.
Sauti.
You who have shown me great and severe troubles,
You who have shown me severe troubles shall revive me again, bring me up again From The depths of the eye.
shall revive me again, and bring me up again, from the depths of the earth. the depths of the earth.
Yaani Mungu ambaye alikutazama ukipitia hayo mateso, anasema he will revive. Revive ni kuamsha tena. Revive ni kuchipuza tena. Revive ni kupatia uhai tena. God, number one, he will revive. Atakuisha tena.
Utatupandisha juu tena.
Utatupandisha juu tena.
Tokea pande za chini ya nchi.
Tokea pande za chini ya nchi. Yaani mtu ambaye alikuwa akona mlango alikuwa pale juu. Wakati hiyo mlango inatoka anarudi wapi? Chini. Ndio anasema utatupandisha kutoka pande za chini za nchi.
Amen.
God will revive you again.
Amen.
Si kwa ujanja wako. Get me well. Nataka unielewe. Kwa sababu watu wengi wakipoteza wanaanza sasa kutumia ujanja. Ujanja. Watu watanionaje? Watu watasemaje? Sitakosa njia.
Sitakubali wanichekelee. Hivyo anaanza kuingia kwa ujanja wa njia za dunia. Ndio ninakufundisha ujue ni jinsi gani tutaweza kurudisha hii milango ambao tulikuwa nayo ikapotea, ama ulikuwa nayo ikapotea. Number one, nimesema it is by the God's grace of restoration. Zakaria 9:12. Zakaria 9 mstari wa 12. Mungu tu, umwambie Mungu, uombe umwambie Rabi, Lord have mercy. Lord restore me. Lord restore me.
Zakaria 9:12.
Ehe.
Irudieni ngomeni, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu.
Nasema nitakurudishia mara
dufu.
Ni nani anarudisha?
Mungu.
Ni Mungu. It is God. Na anasema akirudisha, anarudisha mara dufu. Anarudisha double double. Ndio Chembusa anatuimbianga ni double double.
Double.
Mungu, Zakaria 9:12 anasema munirudie mimi na mimi nitawarudishia mara dufu. Kwa sababu gani walikuwa wanarudishiwa? Si inamaanisha ni kitu walikuwa nayo na ikapotea. Ni kitu ni mimi na wewe leo kuna kitu ulikuwa nayo ikapotea. Hivyo Bwana anasema anakurudishia mara dufu. Understand, number one, to recover a lost door, you need the grace of God. You need God, number one. Mungu akurudishie. Mungu akuhurumie, akuinue tena. Psalm 71:20. Akupandishe tena. He will revive you. 1 Peter 5:10. Ninaenda kwa haraka sababu ya masaa. 1 Peter 5:10. Mungu, God will restore you. Kwa hivyo ukipoteza usitoke kwa Mungu. Watu wengi huwa wanakosana na Mungu wakati alikuwa na kitu na kikapotea. Wakati alikuwa na mlango na ikapotea. Anaachana na Mungu. Wanakosana na Mungu. Haujui Mungu anasema nakurudishia double. 1 Peter 5:10.
Waraka wa kwanza wa Petro 5:10. Na Mungu wa neema yote,
Mungu wa neema yote,
aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele,
aliyowaita kuingia kwa utukufu wake katika Kristo,
katika Kristo, kisha kuteswa kwa muda kidogo,
kisha kuteswa kwa muda kidogo,
yeye mwenyewe atawatengeneza,
yeye mwenyewe atawatengemeza na kuwadhibitisha Na kuwatia nguvu.
na kuwadhibitisha, na kuwatia nguvu.
Nisomee ya Kizungu 1 Peter 5:10.
But may the Lord of all grace,
The God of all grace,
who called us to his eternal glory by Christ
who called us to his eternal glory by Christ Jesus,
Jesus, after you have suffered a while,
after you have suffered a while, perfect, establish, strengthen,
perfect, establish, strengthen, and settle you.
And he will settle you. Mungu. Usikate tamaa na Mungu. Usigombane na Mungu. Kuna watu saa hii wengi sana wawezi kanyaga kanisani sababu kuna kitu alikuwa nacho na kikapotea, akafurugana na Mungu. Akaambia Mungu, hai, kila mtu athi njia yake, kila mtu aende njia yake. Mimi sitaki mambo ya Mungu. You did not know the secret that God can establish you again. That God can revive you again. Amen.
Amen.
Na mumenyamaza. God will restore you again.
Amen.
Amos 9:14. Kwa sababu ndio naona watu wa kanisa ya kiroho kukiabudiwa hivi, watu wanalia. Usidhani mwingine analia sababu amezama, hapana. Ni kitu anakumbuka alikuwa nayo na imepotea. Kwa hivyo sasa hiyo imemgonga akiwa katika uwepo wa Mungu. Hivyo anaanza kulia. Amos 9:14.
Amosi 9:14.
Nami nitawarejezea tena watu wangu wa Israeli waliohamishwa,
Nitawarejeshea watu wangu wa Israeli waliohamishwa.
na wataijenga miji iliyoachwa maganjo
Wataijenga miji iliyoachwa ukiwa na kukaa ndani yake,
na kukaa ndani yake, nao watapanda mizabibu katika mashamba
na watapanda mizabibu katika mashamba.
na kunywa divai yake.
Si mtusaidie Biblia tafadhali jameni. Eh? Rudia tena. Amos 9:14.
Nami nitawarejesha watu wangu wa Israeli waliohamishwa,
I will restore my people. I will restore.
nao wataijenga miji iliyoachwa ukiwa
And they will build the ruins. Watajenga miji iliyoachwa ukiwa na kukaa ndani yake.
na kukaa ndani yake,
Inamaanisha nini? When God restores you, you will enjoy the blessing of restoration.
nao watapanda mizabibu katika mashamba.
Na utafanya mambo makubwa ambayo huko unaweza kuyafanya. Amos, I will bring back my exiled people Israel. They will rebuild the ruined cities and live in them. They will plant vineyards and drink their wine. Hiyo kipindi walikuwa wanakunywa wine. Drink their wine, they will make gardens and eat their fruit. You will enjoy the restoration of God when He restores you.
Amen. Amen.
You will enjoy the restoration of God after He has revived you back. After He has given you life, you will enjoy that blessing, that breakthrough. Kwa hivyo, njia ya kwanza ni Mungu. Job 42:10, Ayubu 42:10. It can only be God who can restore a man. It can only be God who can bring you up again.
Kitabu cha Ayubu 42:10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Hapo alipowaombea rafiki zake, Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
And after Job had prayed for his friends, the Lord made him prosperous again.
Amen.
He made him prosperous again, which means kuna kipindi aliwahi kuwa prosperous na ikafanya nini?
Prosperous. Again. Kapotea.
Kapotea. Ndio anasema he made him prosperous again and gave him twice as much as he ate before him. Ndio ile Zekaria imesema atakurudishia mara
Dufu.
God. He gave him twice as much as he had before. Kwa hivyo wapendwa, hapa hakuna mtu anaweza kujigamba, kujipiga kifua akasema ya kwamba mimi sijawahi kupoteza. Hata ushirika na Mungu unaweza ukapoteza. Kwanza, kati ya vitu zote ile ni uchungu kupoteza ni ushirika na Mungu. Tuesday hapa tulisoma maandiko mpaka hata mimi nikashtuka. Ilikuwa Proverbs 22:14. Ati kinywa cha malaya ni shimo mrefu, na ile ya kuumiza sana inasema ati aliyechukiwa na Bwana hutumbukia ndani. Yaani Mungu anaweza akakuchukia hicho kiwango mpaka akakuacha ukaenda kuhangaika na malaya.
Mithali 22:14. Kinywa cha malaya ni shimo refu, anayechukiwa na Bwana atatumbukia ndani yake.
Anayechukiwa na Bwana. Anayechukiwa na Bwana. Kwa hivyo mchana wa leo nataka tuombe Mungu atukubali. Akitukubali ataturejeshea. Akikupokea he will restore. Ndio number 1 nimesema it is by God himself. Joel chapter 2 verse 25. Mungu mwenyewe. God number 1 anaweza akakurudishia. Joel chapter 2 verse 25.
Yoeli 2:25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige
Miaka iliyoliwa na nzige ataturudishia, na parare na madumadu na tumutu.
na parare na madumadu na tunutu, Jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu.
Kwa hivyo, kwa lugha rahisi, I will repay you, God. He will repay you. Do you know the meaning of repaying? Repaying ni tofauti na kurudishiwa. Nataka unielewe. Repaying ni tofauti na kurudishiwa. Kwa nini? Kurudishiwa, kama ilikuwa ni 10,000, utarudishiwa 10,000. Lakini kama ni kulipwa, wale unajua maneno ya compensation, inahesabiangwa ile fidia kutoka mahali ulianza kupoteza. Kama ilikuwa 2020, ulipotezea 2020, unalipwa. Kama ulikuwa unapata 10,000 kila mwezi, unalipwa 10,000 kila mwezi kutoka 2020 mpaka leo. Si umeona? Kesi zile ziko kotini, nimeona nyingi, nimeinteract na watu kama hao. Kuna kitu inaita damages, compensation, damages, ingine inaitwa nini? Torture. Yaani wakati unaanza kulipwa, kama ni mtu alikuharibia kazi na ile kazi ulikuwa unalipwa 40,000 na mkapelekana kotini na kesi ikakaa miaka 2 kotini, kwa sababu kesi haziishangi haraka kotini. Hakuna kesi inaweza isha na mwaka moja. Hata ile siku utawahi kushtaki mtu, usitarajie upate haki na miaka 2, miaka 3. Ile siku ile kesi itakuja kuamuliwa, unalipangwa damages kutoka ile mahali ulipotezea kazi. Hapo inahesabiwa yote yote mpaka mahali kesi imekuja kuishia. Hii ndio Mungu anasema, I will repay you. I will repay you. Si kukurudishia tu ile ulipoteza 50. Haa, anasema I will repay you. Yaani kile ambacho ungepata hiyo muda anakupatia. How wonderful is God. How loving is God if he can repay you what you have lost. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, kama ya kwanza itashindikana, njia ya pili, it is help ama msaada kutoka kwa mtu mwenye mamlaka. Help from a superior person, into brackets a priest. Msaada kutoka kwa mtu mwenye mamlaka anaweza akakusaidia to recover your lost doors. We are reading the book of Genesis chapter 14 verse 11 to 16. Genesis 14 verse 11 to 16. Mtu mwenye mamlaka, mtu ako na ushawishi mkubwa kuliko wewe, kwa sababu kama ulipoteza hauwezi ukakuwa na nguvu ya kujirudishia.
Mwanzo 14:11. Wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Wakamtoa Lutu mwana wa nduguye Abrahamu aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu mwenye Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori, ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao waliokuwa wamepatana na Abrahamu. Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, kawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 314. Kawafuata mpaka ndani, akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote,
Akarudisha mali zote,
akamrudishia na Lutu nduguye,
akamrudisha na Lutu nduguye,
na mali zake na wanawake pia na watu.
na mali zake na wanawake wake pia. So Lutu kama angesaidiwa na Ibrahimu, mali yake yote ingepotea. Ukisoma Genesis 13:5, tunaangalia mtu ambaye alikuwa na milango, hiyo milango ikapotea.
Mwanzo 13:5. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu,
Aliyesafiri pamoja na Ibrahimu,
yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe
alikuwa amefanikiwa, akawa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema.
na kondoo na hema.
Kwa hivyo Lutu alikuwa amefaulu kiwango cha kwamba alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kondoo, alikuwa na mifugo, alikuwa tajiri kwa lugha rahisi. Wakati waligombana na Ibrahimu, Lutu akaenda kule chini, akaenda Sodoma na Gomora. Kukatokea vita kule ambako alienda, akapoteza mali yake yote, kila kitu, mpaka yeye mwenyewe akashikwa mateka. Mpaka yeye mwenyewe akashikwa mateka. Mtu alikuwa na utajiri, alikuwa na mifugo, alikuwa na wafanyikazi, alikuwa na hema. Saa hii ukiwa na hiyo kipindi hema saa hii ni kama mansion. Mansion. Kanyumba kako self-contained hapo na kapotee. Ipotee. Kwa hivyo njia ya pili ya kuweza kurudisha milango ama kitu ambacho ulikuwa nacho kwa maisha yako na kikapotea ni kupitia msaada wa mtu mwenye mamlaka. A person with authority. A person who is superior than you. 2 Kings chapter 8 verse 6. Ukisema ni wewe mwenyewe utaenda kupigana uirudishe, it can take forever. It can take forever for you to recover. But kwa mkono wa mtu mwenye mamlaka, mtu mwenye nguvu kuliko wewe, anaweza akasema neno moja, hey, be restored. Na hiyo ikaisha, ukarudishiwa kile ulikuwa nacho.
Wafalme wa Pili 8:6. Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo,
Mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote
na mapato yote, ya shamba lake tangu siku aliposafiri.
Mumesikia kile nilikuwa ninaelezea?
Yes. Yes.
Huyu mama ni yule pale alilisha Elisha na akanyang'anywa shamba. Wakati alinyang'anywa shamba, hii kesi ikaenda kuripotiwa kwa mfalme. Ndiyo hiyo inasema mfalme akatoa mamlaka, akatoa order, akasema mumrudishie huyu mama shamba yake na mapato yake kutoka
tangu siku aliposafiri hata leo.
Tangu ile siku alisafiri mpaka leo. Kama alikuwa ameenda 10 years, utamlipa 10 years. Utamlipa because it is an order from above. So mimi ninaomba Mungu atulipe ama awalipe kile ambacho mlipoteza.
Amen.
Kama ulipoteza 500,000, urudishiwe kutoka ile siku ilipotea.
Amen.
Hiyo mlango kutoka ile siku ilipotea. You know, after now you have the power and you have the knowledge. Utaenda mbele za Mungu mwambie yule mama alirudishiwa kutoka ile siku alipoteza shamba. The king asked the woman about it and she told him. Then he assigned an official to her case. Huyo ni wakili sasa. And said to him, give back everything that belonged to her, including all the income from her land from the day she left the country until now. Amen. Kutoka ile siku alisafiri, kutoka ile siku hiyo mlango ilipotea, Bwana anaweza akaamurisha ukalipwa hiyo fidia. Inaitwa fidia.
Amen.
Ukalipwa hiyo fidia kutoka ile siku ilipotea mpaka leo. That is why he has said, I will revive you and I will repay you double.
Amen.
Kutoka ile siku huyu mama alipoteza hii shamba, mfalme amesema halipwe mapato yote, income, give back everything that belonged to her, including all the income from her land from the day she traveled. Mimi ninasema urudishiwe kutoka ile siku ulipoteza.
Kwa sababu ukirudishiwa tu na haina fidia, haitakusaidia sana. Lakini Mungu akiweka fidia ndani yake, akurudishie hiyo mlango ikiwa na fidia. Kama ni mtu ulikuwa unaenda Amerika, ukienda Amerika tu mwezi mmoja hivi hivi, ile pesa ungetengeneza kama mwezi mmoja ulikuwa unatengeneza milioni 5. Anasema kutoka ile siku hiyo mlango ilipotea, kile ungetengeneza kama ungekuwa unaenda miaka 3, urudishiwe. Urudishiwe. That is the God I'm talking about. Huyo ndiye Mungu nimekuja kuwaletea habari zake, kwamba kile ulipoteza atakulipa kutoka ile siku ilipotea. Number 3, njia ya tatu ya kuweza kurecover lost doors. The person himself to go and fight and recover his or her belongings. Mtu mwenyewe aende apigane, aende afanye vita, arudishe kile ambacho kilikuwa kimepotea. Tulisema njia ya kwanza ni Mungu akurudishie. Njia ya pili ni msaada wa mtu mwenye mamlaka. Njia ya tatu ni wewe mwenyewe uende upigane, ufanye vita. Genesis 27:40. Uende ufanye vita, urudishiwe ama you recover what you lost.
Mwanzo 27:40. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako.
Yaani ameambiwa afanye vita, apambane na ndugu yake mpaka hiyo haki ya urithi wa kwanza irudi. Yeye mwenyewe, wewe mwenyewe uende ufanye vita. 1 Samuel chapter 30 verse 18 to 19. 1 Samuel chapter 30 verse 18 to 19. Wewe mwenyewe kuna sehemu yako wewe ufanye. Kuna sehemu ya wewe mtu binafsi uende ukafanye vita, uende ukapambane, urudishe mateka yako.
Samueli wa kwanza 30:18-19. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki. Naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hawakupotelewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wala wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia wao. Daudi akavirudisha vyote.
Turudi mstari wa kwanza mpaka wa 3 hiyo chapter.
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, na wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, tazama ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka.
Daudi alienda vitani, akirudi akapata ametekwa nyara, mji wake umechomwa, watoto na wake za wale watu walikuwa vitani na Daudi, wake zao na watoto wao wakashikwa mateka. Kushikwa mateka ni kumaanisha nini? Ni kuchukuliwa lazima kutoka kwenu. Kwenu ni Kathonzweni, unachukuliwa unapelekwa Mandera cha lazima. Wakati Daudi alirudi, amepata amepoteza watoto, amepoteza mke, akaenda mwenyewe. Akaenda, ukisoma pale chini mstari wa 6 inasema, and David encouraged himself in the Lord.
Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Hivyo akauliza Bwana aende vitani, aende akarudishe yale mateka ya nyumba yake ambaye alikuwa nayo na yametekwa nyara. Kwa hivyo kuna sehemu yako, njia ya tatu, kuna kazi yako wewe mwenyewe ufanye. Kuna sehemu yako ya kufanya ya kuweza kurudisha hiyo milango katika maisha yako, katika mikono yako. Utafanya nini? Kuna kazi ya kufanya. Kuna kazi ya kutafuta kwa bidii kupitia maombi, kupitia sadaka, Ile ambayo ilipotea uende ukaitafute. Kama ni shamba ulipoteza, ufanye kazi kwa bidii ununue ingine. Ununue ingine. Kuna kazi ya kwako ya kufanya ndio urudishe ile milango ulikuwa nayo na imepotea. Njia hii, hiyo ni njia ya tatu. Then Genesis 31 verse 40. Tunaongea kuhusu how to recover lost doors, kwa sababu kila mtu aliwahi kufungukiwa na mlango. Kila mtu aliwahi kuwa na kitu ambacho alikuwa na kithamini sana katika maisha yake na kikapotea.
Mwanzo 31:40. Hii ilikuwa hali yangu, mchana jua likanipata.
Huyu ni Yakobo. Yakobo ako kwa nyumba ya mjomba wake, ameenda kufanya kazi huko akitaka apate mke. Sikia kile Biblia inasema mjomba wake alimfanyia.
Hii ilikuwa hali yangu, mchana jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka, angalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalifukuza mikono mitupu.
Sikia, anafanya nini? Anafukuzwa mikono mitupu.
Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona,
Mungu aliona mateso ya Yakobo,
akakukemea usiku huu.
Kwa hivyo nitakuonyesha kile alifanya. Mkwewe, si ndio? Alikuwa ni mkwewe na alikuwa ni mjomba wake vile. Kwanza alikuwa mjomba. Alipooa binti zake akawa mkwewe, father in law. Kwa hivyo anataka kumtuma mikono mitupu. Amemfanyia kazi 20 years na anataka kumtuma mikono mitupu. Hai, huyu mwanaume akasema hapana, ni ile Wakamba wanasemanga kamuti. Genesis 30:37 to 39. Akachukua kamuti, kaenda kufanya muujiza ndio asitoke mikono mitupu.
Mwanzo 30:37. Yakobo akatoa fito za mlubna mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibabua maganda, mistari mieupe ikaonekana ndani ya hizo fito. Akazisimamisha fito hizo, akazibambua katika mabirika na kunyweshea maji. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo vito, wakazaa wanyama walio na milia, madoadoa na marakara.
Kwa hivyo nitafutie mahali wanagawana sasa. After kufanya hiyo miracle, kuna mahali wanagawana hiyo mifuko. Yeye ya Yakobo yake ikazaliwa ikiwa na madoadoa, ikawa ndiyo imenona. Wakigawana, yeye akawa ndiye hako na wanyama wale wazuri.
40. Na Yakobo akawatega wanakondoo, kazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani akawaweka kando wake mwenyewe, wala hawakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Kwa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele za macho yao hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba katika zile fito. Lakini wanyama walipodhoofika hawakuziweka zile fito. Basi wale dhaifu walikuwa wa Labani na wale wenye nguvu walikuwa wa Yakobo.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Yakobo wakati aliona hapa ninabadilishiwa na anataka kutumwa mikono mitupu, akasema haa, siwezi, haiwezekani. Akachukua mti akaenda wanyama wale wa Yakobo, wa Labani, wale wanono wanono, akikuja kukunywa maji anamwekea hii mti hapa mbele yake hivi. Huyu mnyama akitazama tu hii mti, akipata mimba atazaa watoto wenye marakara. Kwa hivyo baadaye hao wanyama ndio walikuja kuondoka nao. Ukisoma Genesis 35, wakati anakutana na Esau ndugu yake, walikutana akiwa na makundi mawili, mke, watoto na mifugo.
Kwa sababu pale hakukubali Labani amungeuzie. 35 verse 2.
Mwanzo
No, 33. Genesis 33 verse 3 to 4 and 5.
Mwanzo 33:3. Akapita mwenyewe mbele yao, akainama mpaka nchi mara saba. Hata alipomkaribia ndugu yake Esau akaja mbio kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu, nao wakalia. Akainua macho yake akawaona wale wanawake na watoto, akauliza, ni nani hawa walio pamoja nawe? Akasema, ni watoto Mungu aliyompa mtumwa wako kwa neema yake.
6.
Ndipo wale vijakazi na wana wao wakakaribia wakainama. Lea naye na wanawe wakakaribia wakainama. Baadaye Yusufu na Raheli wakakaribia wakainama.
Amen. Amen. Kwa hivyo huyu mwanaume pale ambapo alikuwa anatumwa mikono mitupu, sasa amekuja na makundi mawili. Alikuwa anapoteza hii mlango ya kukua na wanyama, lakini kwa kazi yako wewe mwenyewe una kazi ya kufanya. Ndiyo imepotea, lakini utafanya nini kuirudisha? Lazima uwe na hekima ya kuirudisha. Lazima uwe na knowledge ya kuweza kurudisha ile breakthrough ulikuwa nayo katika maisha yako. Tuko pamoja? Ukikaa tu starehe, haitawahi kurudi hata siku moja. Ya nne, njia ya nne, how to recover a lost door. Returning back to the person who helped you to get that door. Kurudi kwa yule mtu ambaye alikusaidia kupata hiyo mlango. 2 Kings chapter 4 verse 18 to 26. Urudi kwa yule mtu ambaye alikusaidia kupata hiyo mlango. Yule mtu alikufungulia hiyo mlango, ikijifunga, ukirudi kwake ako na uwezo wa kuongea na hiyo mlango, hiyo mlango ikafunguka.
Wafalme wa Pili 4:18. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao.
Huyu ni yule mama Mshunami, yule alimkaribisha Elijah pale, akamjengea kanyumba pale juu ya nyumba yake. Alipopata mtoto, maandiko inasema
19. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa kwa magoti ni mwake hata hadhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango akatoka. Kisha akamwita mumeo akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Si mwandamo wa mwezi wala Sabato? Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Kawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali pinga bio kwenda kumlaki, ukamwambie ujambo, mume wako wa jambo na mtoto wa jambo. Akajibu, hawajambo.
29.
Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, kachukue fimbo yangu mkononi mwako ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Kaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata.
Tuendelee.
Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango yeye na yule mtoto. Wote wawili wakamuomba Bwana. Kapanda juu ya kitanda, Kajilaza juu ya mtoto, kaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu yake. Mwili wa yule mtoto ukaanza kupata moto.
Kisha akarudi akatembea. Amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi. Yule mtu ambaye alikufungulia hiyo mlango, kwa bahati mbaya hiyo mlango ikajifunga, huyo huyo tu ndiye ako na funguo ya kuifungua. Nimefikiria hivi, Gehazi alitumwa, lakini kwa mawazo yangu Gehazi angekuwa na uwezo wa kuamsha yule mtoto kwa sababu si yeye alimpeana pale mwanzo. Si yeye alifanya hiyo miracle ya huyo mtoto pale mwanzo. Hata kama ile fimbo ingemwamsha, mimi ni mawazo yangu ninafikiria, kwa sababu si yeye aliyefanya huyo muujiza, kuna uwezekano yule mtu si yeye alikufungulia hiyo mlango, ikijifunga hawezi akaifungua. Kuna watu walienda kwa mhubiri fulani wakafanikiwa kwa mikono ya huyo mhubiri. Alipohama kwa huyo mhubiri, ikaenda ikaenda hiyo, akakula kale alikuwa amekusanya kakaisha. Lakini pale pale alipopahamia hakupata. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyekufungulia ile mlango ndiye yuko na hiyo funguo. Kwa hivyo kama umepoteza mlango fulani ulikuwa nayo, yule mtu alikuwekelea mkono akasema, my son, my daughter, mlango fulani kufungukie. Ukienda hapo mbele kaumane, ukirudi kwake ako na uwezo akukufungulia hiyo mlango. Tuko pamoja? Ya tano na ya mwisho. Ya tano na ya mwisho. Ama kabla tuende ya tano na ya mwisho, hapo tu kwa returning back to the person who helped you. Kuna huyu jamaa anaitwa Sauli. Punda walipopotea, alienda kwa Samueli. Samueli ndiye aliyemfanya mfalme. Nisikilize. Samueli ndiye aliyemtia mafuta ya kumfanya awe mfalme. Na badala ya wakati ufalme wake ulilete matatizo ama ulilete shida, vita ndizo hizi zinakuja. Samueli ndiye kuhani, ndiye anastahili awafanyie ibada ya kuenda vitani. Sauli hakukubali yule mtu aliyemfanya mfalme akuje kumuokoa katika vita za ufalme wake, lakini yeye mwenyewe akajitia kitanzi, akatoa mwanambuzi, akajifanyia ibada. Umeconnect?
Yes.
Yule aliyemtia mafuta awe mfalme, wakati ufalme ulilete shida, wakati walikuwa wanaenda vitani, yule aliyemfungulia hiyo mlango ndiye alistahili kuja kumfanyia ibada ya kuenda katika vita ndiyo apate ushindi. Lakini Sauli hakusubiri neno la yule mtu ambaye alimfanya mfalme, aliweka ujuzi wake. Ndio nimekuambia yule mtu alikufungulia hiyo mlango, hiyo file, ndiye ako na hiyo uwezo, kikiumana aweze kukusaidia.
Samueli wa kwanza 13:9 na 10. Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka, kumbe Samueli akatokea. Na Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona watu wanatawanyika mbali nami.
Asante.
Kwa hivyo njia ya tano na ya mwisho, njia gani utaweza kurudisha ile milango ulikuwa nayo na ikapotea? Tashikanisha mambo mawili matatu: prayer and fasting and sacrifice. Prayer and fasting and sacrifice. Pale mwanzo hiyo mlango ilifunguka kwa wepesi, labda hakuna gharama ambayo ulilipa, hakuna kitu ulitoa. Ndiyo hiyo ya Sauli akitiwa mafuta, hakuna hata kitu alitoa. Wakati ufalme ulilete shida, kama huyu mwanaume angekuwa na hekima, angeitolea ibada, angeifanyia ibada kupitia dhabihu iweze kumpatanisha na Mungu. Na unajua huyu mtu ufalme wake uliharibika vibaya sana. Kile kitendo alifanya, alishika vazi la Samueli. Wakati Samueli alienda kumkemea, akashika hilo vazi na akalilarua. Hiyo nguo ya ukuhani ikararuka ya Samueli. 1 Samuel 15 verse 24, ukitelemka pale. Wakati alirarua hiyo nguo ya Samuel, hapo hapo tu, yaani yule mtu angekusaidia. Listen to this. Wale ambao mnakuanga na vita kwa kanisa, labda sijui pastor ho, sijui amefanya, sijui pastor ho, sijui ako hivi. Huyo mtu ile siku alikusaidia kushinda vita, haukumpa hata kikombe cha maji, haukumpa hata kikombe ukasema mtumishi wa Mungu, kuna siku ulinisaidia. Kuna wale wazuri atampa kikombe cha maji, na ile siku naye italete shida, yule mtu wa Mungu atakuwa hata na wepesi, atakuwa hata na roho ya kupenda, ile tulihubiriwa, roho ya kutaka akufanyie hivyo ambavyo unamuomba akufanyie. Lakini ukimfanyie madharau utazunguka. Vijana wanasema utakufa vibaya wewe. Kwa hivyo ya mwisho, prayer, fasting and sacrifice. Prayer, fasting and sacrifice. Hiyo mlango hiyo mlango ndio irudi hivi, lazima uifanyie ibada. Wangapi ulifanya dhabihu ya mwaka wakati ulikuwa tunafanya Sunday? Inua tu mkono. Yearly sacrifice. Wale hujafanya, haujui ni nini unajikosea. Wewe tu ndio unajikosea. Wewe. Wacha niwapatie ushuhuda wangu kupitia hiyo yearly sacrifice. Nadhani nilianza 2022. 2022 nilitoa 5,000. Hiyo kipindi nilikuwa mtoto wa shule, nilikuwa mdogo kiasi, 5,000. Nikaenda 7, nikaenda 12, nikatoka kwa 12, nikaenda 51 last year. Kabla ya 51 nilitoa first fruit 2020. Ilikuwa lini pastor? 2024. 2024 hapo September. First fruit. Mshahara yote ya hiyo mwezi shwa nikaitoa. Baada ya kutoa hiyo first fruit, hiyo mwezi ilikuwa imefuata, nikapata gari. Tukakuja last year tukafanya ibada nyingi hapo katikati. Hii mwaka though mambo hayakuwa sikuwa na nyingi, nikaongeza kidogo nikafika 52. Nikushangaze saa hii imerudi mara ngapi? As at now mimi nimeiona mara ngapi?
Amen.
As at now. Kwa hivyo ndio nimesema wale hata huko strain, Tafuta upate. Ya last year wakati nilitoa 51, hata tu kufika mwezi wa, tulifanya mwezi wa pili, haikufika mwezi wa 4, nilikuwa nimeshaiona hivi imerudi yote. Na ni kitu hata nilikuwa, mi hata sikuwa natarajia hivyo haraka, lakini nimeona kuna mahali nimeanza kugusa hapo kupitia hiyo sacrifice. Na niko na pipeline. Mungu amenitengenezea. Kuna kitu tunaitanga kule ofisini kwetu tunaitangwa pipeline. Pipeline ya ina, kuna hii, kuna hii, kuna hii inakuja. Ndio nimesema engage the power of sacrifice. Hiyo mlango ndio uirudishe. Lazima uione ama uifanyie ibada. Nimesikia nitaje hivyo niwatie moyo wale ambao ulitoa, wale ujipiga, ulijisacrifice. Wale ulijisacrifice, give it time. Utaiona itakuzalia matunda. Saa hii mimi roho imepona. Naweza sema roho imepona. Mimi na secret ile nilikuwa nayo ya hii mwaka, mimi nilitaka nifanye apostle akiwa mlimani. Akiwa kwa mlima hivi kabla ashuke. Wakati nilipata fedha, wakati iliingia tu kwa, hata sikukaa nayo 24 hours. Iliingia Saturday saa 7, Sunday after nimemaliza kuhubiri, kama vile niliwahubiri hiyo siku nikakasirika sana kuhusu matoleo, nikaenda nikampa. Tukiwa fasting, yeye akiwa fasting na mimi nikiwa fasting. Lazima ujue timing. Kwa hivyo engage the power of sacrifice, prayer and fasting. Kwa hivyo sijakuja kukuhubiria mastori, mimi nimekwisha kuiona. Kwa hivyo na wale wengine ambao walikuja hapa na kweli ilikuwa sacrifice. Unajua kuna mtu alitoa tu lakini haikuwa sacrifice. Alichukua kulingana akona nyingi lakini hakufikia hiyo kiwango, hiyo quality. Pale kuna mahali lazima ujue wewe umefikia wapi. Ujue wewe umefikia wapi. Level yako ya giving iko wapi. Kuna mtu akitoa 100 ako sawa. Akitoa 50 ako sawa. Lakini wewe ukitoa 100 utakuwa unakufuru. Utakuwa utasema nini? Unanyang'anya Mungu. That's the word. Utakuwa unanyang'anya Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tufanye hivi kile mtumishi wa Mungu anafundisha. Wacha nirudishe sauti chini. Kile anafundisha, mfanye nini? Mfanye. Ama tufanye. Si ndio?
Tufanye.
Tufanye. Hii mwaka aliniambia hiyo fedha nilimpa ndio alitoa na ikampatia change of life. Na mimi akaniambia hii mwaka lazima hiyo ikubadilishe. Nikachukua hiyo neno nikasema lazima inibadilishe.
Amen.
Kwa hivyo Shadi umefurahi? Itakuja, utaona, itakuzalia. Itakuzalia kama kweli it was sacrifice. Na mimi nilitoka kabisa nikabaki sina kitu kabisa. Hata nilikuwa nimejikaza tu nikiambiwa tutakula nini, ninasema tutakula tu. Na tunakula kweli, tunakula. Mimi sikukaukiwa hiyo sana. Wacha nisiweke sana. Kutoka hapo tu nikaanza kuona kanakuja haka, kanakuja haka, kanakuja haka. Pastor Susan, nimefurahi. Kwa hivyo wapendwa, kama kuna milango umepotea, si nimekufundisha njia ngapi? 5. Hautakosa moja ambayo ukifuata itakuzalia matunda. Sawa sawa. Simama kwa miguu yako. Nataka umuombe Mungu. Umuombe.